Nafasi ya kuonesha talent zao, lakini kwanza nataka niwapeleke pia ndugu zangu waende maeneo ya Meru ili wakaone wakazi wa Meru wanasemaje. Mimi nimekuambia mapema kwamba soka inapendwa Kenya, sijui kama hiyo soka inapenda Wakenya. Tusikie wakazi wa Meru wanasemaje.
Naam, Rashid, kama ulivyosema kweli Kenya wanapenda soka, Kenya kweli wanaipendeza kwa vile wanaichangia kwamba wanaishangilia zaidi. Na hapa nilipo ni katika chuo cha kiufundi cha Mitunguu Technical Training College, ambapo swali ni je, vyuo vya kiufundi huwa vinajulikana sana kukuza talanta, kukuza zile skills ama ile uwezo wa kiuwezo wa wale wanafunzi. Na hapa ningependa kujua katika tunapozungumzia kandanda, je, vyuo vya kiufundi vinapea wale wanafunzi katika nafasi mzuri ya kuweza kukuza zile talanta zao za kandanda? Na moja kwa moja labda tuweze kuzungumza na tukianzia na wewe mwenye unasimamia kandanda katika shule hii, labda unahisi vipi unaposikia kwamba kandanda katika shule za kiufundi? Tuanze na jina.
Naitwa Ibrahim Franklin. Na kuona nimepewa opportunity ya kuangalia vijana ambao wanacheza shule inanifurahisha sana. So kama shule ambayo ina support talents ni kitu ambayo tuna advise na tuna appreciate sana. Ndio. So nafurahia sana hiyo opportunity ambayo tumepewa to explore our talents.
Labda niulize tu, mnapata labda kupata ule usaidizi wa serikali, usaidizi wa wahisani kwa kukuza talanta zenu hapa?
Kwa sasa siwezi sema kama tunapata, kwa maana haijatufikia. Kwa sasa saa hii ile kitu ambayo tunapata ni shule itupatie mipira na nguo za kutrain pamoja, na sisi wenyewe tupeleke talanta yetu kwa uwanja tukaionyeshe pale, tungoje siku za michezo. Naam.
Naam, labda tuweze kuzungumza na mwanadada hapa kwa kifupi tu, labda nyinyi wadada pia mnahusika katika kandanda, katika michezo. Je, katika shule za kiufundi? Tuanze na jina.
Kwa majina anaitwa Masi Chemtai. Naweza sema yeah, we are being helped in kukuza talanta zetu, like we are involved in playing basketball, handball, football, yeah, we are involved in playing. Yep.
Kwa hivyo labda kuna usaidizi wote labda mngependa zaidi, ama kwa sasa mnahisi kwamba kwa vile kwa yale mnapata mko sawa, ni kujikuza tu katika talanta kimtu kivyake?
No, like for instance tunaweza penda kusaidiwa kwa the side of the field. The field should be improved so as like for instance our field is tukicheza kuna hizi nyasi zenye zimemeamea, maybe when you are playing and the game that you are playing does not allow you to play with shoes, so tunaumia miguu. So if the field can be improved tunaweza shukuru.
Naam, labda tu kwa kifupi tu Rashid Abdalla, tuweze kumalizia na mwingine hapa, ambaye ni mchezaji hodari, labda utueleze mnapocheza hapa unahisi kwamba talanta zenu zinakuzwa katika vyuo vya kiufundi ama iko vipi?
Kwa majina naitwa Brian Momanyi, CS Sports this Mitunguu Technical. According to sports for now, sasa inaweza sema yes, we are being nurtured, our talents are nurtured because shule inatusupport tu na kidogo ilicho nacho. So what we need more, we need to be invested in this talent. Yes, kuna wachezaji vijana wana talanta, wanajituma vizuri, lakini sasa hiyo usaidizi ndio hawana kabisa. Nakuta mtu kama kiatu ya kucheza hana kiatu kabisa, so anakuja pale, unakuta kuna wenye wamekuja na Crocs, kuna wenye wamekuja miguu tupu bado wanacheza. So hiyo bado ni mpira ya mashambani. So saizi we need to pray at least something that is good. So kama kuna wenye wanaweza tusaidia in terms of tusaidiwe, tutengenezewe kiwanja first. Kiwanja we need, tunataka kiwanja at least yenye ni mzuri. At least we need something like jezi, tunataka vitu kama jezi zenye zinaweza tusaidia. At least mtu akikuja pale kwa kiwanja, kuna mwenye hawezi afford kujibuyia kitu kama short ama hiyo t-shirt ama kiatu. So tukiweza saidiwa na vitu kama hizo, yes, our talent can be nurtured. Isipokuwa saizi we are just being helped by the tunaziita peripherals hizo. Ni mpira tu tuko nayo pale, so tuenda tu tunagonga. So we need it to be more improved so that we can at least do something that is at least tupeleke talent zetu mpaka nationals. Yeah, so for now we are praying, like last time we prayed tuenda mpaka regionals, tulimaliza tukiwa number 2, so it's an achievement. Also something else that I can say there, when we are playing hapo tukicheza huko mpira, kuna kitu kama hawa watu tunaita FIFA, at least tuletewe watu wenye wanajua what they are doing there at the field. So because they are wasting us, because tunaenda huko tunaletewa mtu ametoka huko mashambani anakuja na turefia mpira kimashinani huko with his own or her own loans. So what I can say, Tupatiwe mtu mwenye anajua Kenya amekuja kufanya bado kwa FIA, so that our talents can be nurtured more and more.
Naam.
Yeah.
Naam. Shukran sana, shukran sana. Basi kama ulivyosikia Rashid, basi hawa ni wale wanafunzi wachezaji katika shule za kiufundi ambao ama kweli wamesema kwamba changamoto ni zile zile zilipoko kule kwingine, kwamba hawajapata ule usaidizi wa kutosha, na hivyo basi wakiwa ni shule za kiufundi, ni shule za kupea wale wanafunzi talanta za kukuza zile talanta zao, basi wanahisi kwamba wanafaa wapewe usaidizi zaidi. Basi kutoka hapa kaunti ya Meru ni kurejesha kwako studio Rashid. Jina langu ni Gregory Muriithi.
Na mtazamaji, tunaendelea.